Eh, tuonyeshe.
Sasa hiyo kazi hiyo inapatikania wapi mjini wenu kwetu hapa?
Mshale, nyinyi mnataka kazi ama maswali?
Ni kazi, ni kazi. Kwa hivyo nyinyi ndio mnatuelekeza.
Basi twendeni, si ndio? Situfuateni.
Yaani tuendeni. Sawa.
Fanya mambo mazuri, kwa maana Mungu alisema nitabariki kazi ya mikono yenu. Bwana Yesu. Kwa hivyo atawabariki kazi ya mikono yenu. Haijalishi ni jinsi gani utachoka, haijalishi ni ugumu gani utapitia, lakini Mungu anaenda kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Pastor Herman Njoroge, nimetoka mji wa mbali, nimetumwa na Bwana Yesu Kristo nikuje niwaletee. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona tukuje tuungane pamoja tuweze kueneza injili ya Bwana katika jina la Yesu, na Mungu anaenda kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki, atabariki kazi ya mikono yenu, atabariki kazi yenu, mtapata pesa mingi katika jina la Yesu. Utukufu wa Bwana. Haleluya. Ninashukuru Mungu kwa kuwa ametupa uzima, ametupa kupumua bila kutulipisha. Kama kuna ambaye analipa, kuna ambaye anatozwa kodi. Kwa hivyo ningependa niwasomee kitabu hiki. Kitabu hiki ni Yohana mlango wa 7 mstari wa 10. Inasema ya kwamba mtakachomtendea na wanadamu nanyi watendeeni vivyo hivyo. Hili ni neno ambao inatia watu nguvu na kufanya watu kuwa pamoja. Haleluya. Ukitaka mazuri kutoka kwa mwenzako, ndugu yako, dada yako, mama yako mzazi, mtendee mazuri ili naye akutendee mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukitendea mazuri hawezi akakutendea mabaya, na akikutendea mabaya basi Mungu hakupendi. Haleluya. Bwana Yesu ya Bwana nasema ya kwamba msipookoka mtakuja kuhukumiwa siku ya mwisho. Tuokokeni ndugu, tuishi kwa amani, tupendane katika jina la Yesu. Nimekuja kuwaletea neno la Mungu kutoka juu mbinguni. Haleluya. Habari zenu wazee. Kwanza nimekuja kuwatembelea hapa nikiwaletea neno katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka nchi za mbali kuwatembelea mahali hapa niwaletee neno ambalo ni neno la Mungu, neno ambao ni ya uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inasemekana ya kwamba ukiwa na Mungu hakuna chochote ambacho kinashindikana. Haleluya. Mungu amenipatia upako ya kwamba niweze kuwaletea injili ya Bwana, niweze kuwafikishia ujumbe wa Bwana, kwa maana hiyo ndio chakula yetu, kwa maana hiyo ndio uzima wetu, kwa maana hiyo ndio Uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Inasemekana ya kwamba msipofuata njia zake mtaelekea katika hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka nchi za mbali, nimeelekezwa na nguvu zake za Mwenyezi Mungu niweze kuwafikia mahali hapa niwaletee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sitaweza kusema mengi ila ni kuwapatia neno kuweza kufikia wenzenu kule. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa niwasomee kitabu kimoja. Kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa 7 mstari wa 18. Inasema ya kwamba mtakacho mtendewe na wanadamu nanyi watendeni vivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtakacho mtendewe na wanadamu nanyi watendeni vivyo hivyo. Kwa maana ukitaka kitu mzuri kutoka kwa mwanadamu lazima umtendee kitu kizuri ili naye akutendee kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ama si hivyo? Ukinitendea mabaya nami nitakutendea mabaya. Si hivyo? Mnaanza kulipishana kisasi, revenge. So mtakacho mtendewe na wanadamu watendeni vivyo hivyo. Naona unauza mahindi hapa. Mahindi ni mazuri. Mtu akipita anakuja ananunua, kwa sababu umechoma vizuri, unataka naye akikula asikie vizuri na ashibe vizuri, aitamani naye, kwa sababu anaona hiyo mahindi ni mzuri na umechoma vizuri na umekaa hapa ukitega akuja anunue, anaona ah, huyu mama wacha ni promote kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri tukae katika njia, tutendane mambo mazuri ili nasi tutendee mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napita na waletea injili ya Bwana. Ninatoka sehemu za mbali, nimekuja hapa kuwatembelea kidogo kwa muda, alafu nitarudi kule nitokako. Si Mungu awabariki na tuendelee kuwa na moyo huo, na Mungu atenda kutenda makubwa na miujiza katika jina la Yesu. Mungu awabariki na Mungu abariki kazi katika jina la Yesu. Hallelujah.
Yo, it's your boy Bad Idea. Bad Idea. Hoping and praying that the worst of your todays become the best of your tomorrows. Living on the streets, ballers on the rooftop, staring at the streets. A children with no cool tops, I told me sweet no peace. They could never show themselves, they can barely speak. Every day, every night, every hope locked away. Rich man speaking, criticizing all the season, always bully, never helping, just degrading. Even later, not regretting, never bought, no subconscious, damn man. What they doing, what they showing.
Kinywaji gani hapa? Soda iko gani na gani na gani? Nafikiri mimi na wenzangu tunaweza kunywa Sprite hivi. Haya, ikuje mbio mbio.
Nashukuru sana kaka. Hii ndio maisha. Hii ndio maisha. Nashukuru sana. Huko nje tumekuwa tukihangaika. Maisha imekuwa ngumu. Lakini sasa hivi naanza kuona manufaa ya hii maisha ya sasa. Bana bana wazee. Tukumbuke hiyo kipindi, tunaweza taka turudie hiyo kipindi tena kuishi hiyo maisha.
Hii mambo yako ya kulia ni
Ai wale maisha nimeishi kulia bana mpaka nakumbuka wazazi yangu.
Nisaidie.
Ungependa straw?
Hata mimi nisaidie straw tafadhali.
Sawa. Haya ndio maisha.
Sawa, tungeomba mtatuletea listi ya hii vinywaji yote. Yeah. Nafikiri tuko sawa.
Hata mimi nafikiria niko sawa kabisa.
Mambo mrembo. Mimi naitwa Nick, sijui unaitwa nani? Kutokea Rock. Jina nzuri kweli. Habari yako dadangu? Mwenye simu huyo. Naona uko busy kweli. Unaitwa nani? Ama sitakosa kuuliza.
Dada. Nakuongelesha.
Snyder.
Ah, unatoka gani ama umetoka wapi? Sababu ndo mara ya kwanza nakuona.
Vipi?
Ni kujuana tu.
Umetumwa?
Hapana, si hivyo.
Hey, kakangu naomba. Umetumwa na kuuliza umetumwa?
Sikiza.
Haya, tuache kama tulivyotulia.
Ah, Mr. Kokoto.
Wasemaje kaka? Hao warembo wasema vipi bwana?
Darling, naona watoto ni wakali kweli, lakini mmoja ana kiburi.
Ah, si unajua ni mara ya kwanza ndio tunataka tuchuane chuane hivi, ni challenge mahali fulani kiasi. Habari yako mrembo? Ningeomba tu nisalamie, si kwa ubaya. Mbona waniangalia hivyo bwana?
Siruhusiwi kuuguza na mkono wangu.
Kwa nini?
Salama sana, mi mzima. Vipi hali yako?
Ah, mimi niko fresh.
Haya.
Kutoka huko.
Salama.
Sasa
Ule mwingine mambo na uko fresh. Mbona unaongelea chini sana?
fanya hivi, sasa tuwajue polepole. Unajua watoto bado nimekaa ni wageni kwa hiyo area.
Biashara ni vipi hao wametumwa?
Naona ni kama
Sasa kwanza ningeomba niwaulize samahani kiasi na ningependa mnielewe, hatujakuja hapa kwa ubaya.
Ama
hatuna ubaya.
Mudumu. Mudumu. Mudumu.
Waiter, waiter. Njoni.
Njoo bwana.
Naomba kinywaji. Naomba tuletee soda moja, maana tuonekana wajinga sana. Soda gani ipo? Lete Fanta ya baridi. Lete Fanta ndogo na glasi mbili.
Nimeitisha kwa. Ya usiogope.
Sasa mrembo, kitu moja ningependa nikuombe tu tafadhali.
Naona boy kama mimi
Kwa maana kukuja kwangu hapa sijakuja kwa ubaya, na kwa vile umetuvutia kwa maana tukaamua kuja mahali hapa hivi au vipi?
handsome boy na quality zote.
Sasa sijui nikikueleza kitu fulani utanielewa au vipi? Wewe mrembo, sina kuongelesha.
Bwana.
Kuna
Naitwa Snyder.
kitu fulani ningependa nikuulizie kiasi, sijui utanielewa. So
Wewe uko na watoto utakuweka.
mwanangu, ruka nikujaribu mtihani, usipange pesa mtaanguka.
Unajua venye huwa nakuvaa.
Lakini usijali, watafika mahali watatuelewa tu kiasi. Lakini naomba tu warembo, ningewaomba tu
Unanielewa nini Sharon? Yaani unaona wakaka wawili hawa ni kama watu wametumwa. Kwa maana kwa mtazamo ninao watazama, umeona huyu katangulia kaja hapa, kakuongelesha na unajua wewe mwepesi na kuongelesha wanaume, kakuingiza box.
Hapana, si hatujatuma. Huyu ana roho nzuri.
Hebu jaribu jamani. Hawa chungana nao.
mwanangu,
Mwenzangu usiniguze.
Dadangu, sikiza basi.
tulisa, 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 tulisa hasira, tulisa.
Hauna. Sina hasira na mtu.
Sikia, mimi kukuja kwangu hapa mwenzangu,
Uliwatazama waliingia hapa wakiwa wangapi? Wewe hukuwatazama, wameingia wakiwa wawili, grupu yao ingine ndio ile kule.
Sikiza nikwambie Sharon.
sasa ningependa unielewe kiasi kwanza, sawa? Kwa maana huyu alikuja mara ya kwanza peke yake, alikuja kutuletea maneno. Mimi nikaona at least wewe umekuja peke yako, sasa nikaamua acha nikuje tukaponge ponge hivi kiasi.
Sina ubaya. Wacha tuongee, tusikizane, alafu tuende.
Sasa sijui mbona wanikausha kausha hivyo juu juu.
Unajua nini?
Vipi bwana, shushe madharau chini kiasi.
Unajua wewe ni mrembo sana. Ni kama hujajigundua urembo wako.
Sawa, si ningependa mtuambie na kitu
Tuongelee
Bana, leo ndio nimeweza kufanikiwa kuingia hapa. Bana, hii ndio maisha kakaangu. Tunaishi kuhangaika muda wote huu. Kwanza mimi sioni tukitoka hapa tufike kwa eneo yenye tumeambiwa tufanye kazi. Wewe ni mara ngapi umewahi kanyaga hapa? Umewahi kanyaga mahali kama hapa? Umezoea kula mapanga hadi huko chini.
Kwambia maisha
Maisha tamu.
Kakangu, sinaomba tuende tukaangalie mahali pale au vipi?
Yeah, no.
Tusogee basi, njoo njoo tukaangalie mahali hapa. Tunakuomba tu tukaangalia hapa sisi wote.
Hey, ha?
Vipi?
Mmetumwa?
Hatujatumwa bwana, si wenyewe ndio tumejileta mahali hapa.
Ila haya.
Mbona tuelewi?
Keti hapo ukanielezea kilicho Yaani kilichokusukuma
Mimi nishakuelezea lakini kunielewa tu hujanielewa. Sasa
naomba keti chini ukanielezee kinachokusababisha ukaniondoa mahali ambapo nimekaa ukanipeleka kule ni nini?
Sasa mimi nakuomba hivi. Twende sawa.
Dada.
Kwa hivyo umepata kazi. Kazi sana. Unaona kalia hapo.
Habari yako dada?
Salama.
Mmeshiba au tuitishe ingine hapa?
Ah, tuko sawa kabisa.
Mko sawa kabisa.
Dada, sasa tuambie baada ya hapo tunaenda wapi?
Unaona sasa maisha venye inaanza kuwa raha.
Ah, maisha imekuwa safi kaka. Tukutegemea tutakuwa maisha kama haya.
Si tuliwaambia nyinyi mnashinda huko sijui inaitwa wapi kule chini. Nyinyi wenyewe ndio mnafahamu kule chini bwana.
Bana, hapa maisha ya mtaani hapa bana, hata kwa maisha mbaya.
Kule mtaani huko mtaani na maisha
Hello.
Unaona leo mnakaribia watu wazuri.
mjini ni raha tu.
Hello sweetheart.
Bana, huyu ni warembo bana.
Kwa hivyo hii ndo
Wewe uko unapata wapi mrembo mzuri
Za jioni.
maisha yetu sasa.
kama huyu?
Hii ndo maisha yetu sasa ndio.
Ndio pato bwana.
Eh.
Kuwa mpole.
Oh, nilikuwa nimeondoka kidogo, siko kwenye nyumba.
Kule mbeleni bwana kuna wasichana.
Lakini nishakuandalia chakula cha jioni. Vipi, utakuja leo?
Usiogope. Nataka kuitisha ingine.
Hamna shida basi, nitakusubiria basi. Mimi sili.